Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tumeweza kushuhudia baada tu ya msanii Marioo kuonekana katika video ya msanii Diamond Platnumz, video yake hii mpya ya Sasampa. Watu wengi sana wamezungumza maneno kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiwa wanamshambulia msanii Marioo kwa maneno mengi sana kwamba ni msanii ambaye anajipendekeza, ni msanii ambaye anamshobokea sana msanii Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho Marioo anakifanya tunaweza kusema sio kitu kigeni, kwani kuna baadhi ya wasanii wameshawahi kufanya kitu hicho hicho ili mradi tu kupata faida kubwa kwa msanii Diamond Platnumz. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa sana wasanii ambao wanakuwa karibu na Diamond na Diamond akawapa shavu kwa kufanya nao kolabo, ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana na wanafika mbali sana katika tasnia hii ya sanaa ya muziki. Hivyo basi kwa mimi binafsi sijaona kitu kibaya ambacho Marioo amekifanya, licha ya kwamba baadhi ya mashabiki wamemshambulia kwenye mitandao ya kijamii na kudai kwamba ni msanii ambaye anamshobokea msanii Diamond Platnumz. Ngoja nikukumbushe kidogo, hapo nyuma Marioo aliwahi kuzungumza katika moja ya interview yake na kudai kwamba msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana ubinafsi sana, ni msanii ambaye hapendi sana kushirikiana na wasanii wenzake, yani amejitenga kwa kiasi fulani hivi, yani ni kama vile ana ule ubinafsi. Sasa namna ambavyo Marioo aliwahi kuzungumza katika hiyo interview yake, tunakumbuka ni kile kipindi ambacho alikuwa anazindua albamu yake ya The God Son. Aliweza kumwalika msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond hakuweza kufika katika uzinduzi wa ile albamu yake. Sasa Marioo akawa amezungumza vibaya sana mbele ya waandishi wa habari kwamba amealika wasanii wengi, lakini msanii ambaye alikuja aliyejitokeza ni msanii Harmonize peke yake, lakini wasanii wengine wakina Alikiba, wakina Rayvanny, wakina Diamond hawakufika. Lakini Marioo akawa amedai Alikiba pamoja na Rayvanny walitoa hudhuru kwamba hawatofika kwa sababu wamebanwa, lakini pia kwa sababu ya majukumu mengine ya kikazi. Lakini Diamond Platnumz hakupiga simu na kumwambia labda Marioo, mimi nimeshindwa kuja kwa sababu hii na hii, basi nisamee mdogo wangu. Marioo akaelewa, lakini Marioo anakuambia msanii Diamond Platnumz alishindwa kabisa kuja, lakini pia hakuweza hata kupiga simu kumuomba msamaha Marioo na kumwambia kwamba basi nimeshindwa kufika kwa sababu hii na hii, ili mradi tu Marioo apunguze jazba, lakini pia aelewe kwamba Diamond ameshindwa kuja kwa sababu hii. Lakini Diamond alikaa kimya na baadaye kupelekea Marioo kupata hasira na kuanza kuzungumza katika ile interview vibaya na kudai kwamba msanii Diamond anajishaua, anajiona yeye ni msanii ambaye ni wa viwango vya juu sana, kwamba hata uzinduzi wa albamu ya Marioo basi hawezi kuhudhuria, labda ni tamasha dogo au ni tamasha la kitoto au namna gani vipi. Sasa kile kipindi namna ambavyo Marioo alimzungumzia Diamond vibaya, watu wengi sana wakawa wanadai huenda basi kukatokea bifu kubwa sana kati ya Diamond pamoja na Marioo, lakini imekuwa tofauti. Sasa hivi tunamuona Marioo anashirikiana na Diamond. Kuna kitu gani ambacho Marioo amekiona kwa msanii Diamond Platnumz ambacho tunaweza kusema ni kipya, au kuna kitu gani ambacho ameona anaweza akafanya na msanii Diamond Platnumz? Sasa siku ya leo Marioo ameweza kuzungumza na katika hii interview yake ya leo ameweza kukumbushwa ni kitu gani ambacho alizungumza nyuma na kwa sasa hivi anafanya kitu gani yeye kama msanii. Ni kwa nini aliwahi kuzungumza kwamba Diamond ni msanii mbinafsi, lakini kwa sasa hivi amekuwa msanii ambaye anamfuata sana nyuma Diamond, anamuomba kolabo za hapa na pale, lakini kwa sasa hivi anamsapoti hata kupitia mziki wake wa Sasampa. Marioo ameonekana katika hiyo video akiwa basi anamsapoti msanii Diamond Platnumz. Sasa Marioo ameweza kujibu hilo swali, lakini pia ameweza kuwajibu mashabiki zake kwa sababu walikuwa wanajiuliza sana inakuwaje Marioo anamtukana Diamond kipindi cha nyuma alafu sasa hivi anaanza kumsupport, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Marioo amejibu na kudai kwamba binadamu tunaishi lakini pia tunakosea, hivyo basi huenda nilizungumza kwa makosa na kwa sasa hivi nimegundua na kutambua kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania, lakini pia ni msanii ambaye ukikaa karibu naye wewe kama msanii ni lazima tu utatoboa, ni lazima mziki wako utaweza kufika mbali. Kwanza kabisa Marioo akamtolea mfano, anakuambia muangalie Jux. Jux mziki wake ulikuwa wa kawaida sana. Mziki wake mara nyingi sana Jux wa mashabiki walimzoea ni yule msanii ambaye anaimba nyimbo za kubembeleza, nyimbo fulani hivi ambazo ni za mapenzi sana. Lakini Jux baada ya kukutana na Diamond, Diamond akamwambia unaweza pia na kufanya na huku.
Na mapiano pia unaiweza, na unaweza pia ukafanya nyimbo za kuchangamka na mashabiki wakakupokea kwa ukubwa zaidi. Hebu angalia ngoma ya Jux ya Enjoy. Ni ngoma ambayo imeweza kufika mbali zaidi na mpaka sasa hivi inaongoza katika ukurasa wa YouTube, imefikisha views zaidi ya milioni 100 katika ukurasa wa YouTube, na msanii Jux ameendelea kuwa juu zaidi. Sasa ukiangalia namna ambavyo Diamond alimboost Jux kwa kiasi kikubwa sana, Marioo na yeye akatamani aweze kubustiwa na msanii Diamond Platnumz, na kwa sasa hivi ameamua kuwa karibu na Diamond kwa sababu anakuambia ana target zake. Kwanza kabisa anatamani kufanya ngoma na msanii Diamond Platnumz, lakini pia kitu kingine anatamani msanii Diamond aanze kusapoti kazi zake, kwa sababu haijawahi kutokea Diamond Platnumz akasapoti kazi za Marioo, na hatujajua mpaka leo hii ni kwa sababu gani Diamond alikuwa anamuona Marioo ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anafanya mziki mzuri, lakini hajawahi kabisa kumsapoti. Na kwa sasa hivi Marioo anakuambia atatumia nguvu yake kubwa kumshawishi Diamond Platnumz ili mradi wafanye kolabo, ili mradi tu aendelee kuwasababisha mashabiki ambao hawapendi muunganiko wao waendelee kuumia na waendelee kuona ni kwa namna gani binadamu wanaweza wakapatana, binadamu wanaweza wakaweka mambo sawa na maisha mengine yakaendelea. Tunaweza kusema kiufupi Marioo tayari alikwisha muomba radhi kaka yake kipenzi ambaye ni msanii Diamond Platnumz, na ndio maana tunawaona wako pamoja, na ndio maana tumeweza kumuona Marioo katika video ya Sasampa ya msanii Diamond Platnumz. Hayo ni maswali ya mashabiki ambao walitamani kusikia Marioo ana lipi la kuzungumza baada tu ya ile interview yake ambayo alifanyiwa nyuma katika uzinduzi wa albamu yake ya The Godson na kuzungumza vibaya kuhusiana na Diamond, na siku ya leo ameweza kukanusha na kudai kwamba alizungumza kama binadamu na Diamond aweze kumsamehe na maisha mengine yaweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.